Na wanaharakati wa Linda Ugatuzi wamefika mahakama wakitaka mahakama kuzishurutisha tume za idara ya polisi kuzingatia malalamishi yao ya kutaka inspekta jenerali wa polisi kuchukuliwa hatua kutokana na vifo kwenye maandamano ya muungano wa Azimio. Kulingana nao, walikuwa wamefikisha malalamishi kwenye bunge wakitaka inspekta jenerali Japhet Koome kuachishwa kazi na badala yake bunge kusema kwamba ni rais tu ambaye anaweza kumfuta kazi au kuzingatia malalamishi yao. Kesi hiyo imefikishwa kwenye mahakama ya Milimani.
We want to tell this government is that you cannot use a clerk to stop a petition filed by a civil society or Kenyans to the parliament. Again, we want to tell the clerk that he has no mandate to make ruling on behalf of members of parliament or on behalf of speaker. The sovereignty of our sovereign power is with the people, and the members of parliament exercise what we call delegated legislation.
Delegated.
The parliament has powers to remove even the president. So there's no way someone can tell you you can't remove somebody like Aichi, who is just an employee of William Ruto. So we are telling Aichi that he is using somebody to stop Kenyans from filing anything against him in that National Assembly. And we are not going to allow. As Linda Ugatuzi, we have made sure that we will defend the Constitution.
And by illegally illegalizing mass action, he suspended the constitution for those days of the Maandamano that led to death. So he sent the policemen not to protect life and property, but to destroy life and property of those who are demonstrating against government.
Na wakati huo huo, chama cha mawakili LSK kimewasilisha kesi